Wazazi watakikana wafanye uadilifu kati ya watoto wao. Mara nyingi wazazi wanachangia katika watoto kufanya uovu, kwa sababu mzazi anaonesha wazi kulemea upande wa mtoto fulani ama watoto fulani. Mzazi anaweza kuwa na watoto tano, watano ama 10, akawa ana mmoja ama wawili, yeye yuko na wao tu, atawapa wao, kama ni kuwanulia ni wao, kama ni kuwatanguliza ni wao, wale wengine hawaangalii kabisa. Lazima itaingia kitu katika nafsi yao. Ndipo pale wanapofika katika daraja ya ukuk. Na ndio naona Mtume sallallahu alaihi wasallama safari moja anakuja bwana amwambia Rasulullah, katika watoto wangu kuna mwanangu mmoja nataka kumpa mimi zawadi, nataka kumnulia kitu fulani. Mtume amwambia na wale wengine? Amwambia la ya Rasulullah, huyu peke yake. Amwambia tashhaduni ala baghi, unakuja kunishuhudisha dhulma, wataka mimi nikuunge mkono katika dhulma unaoifanya? Asema kama utakavyomnulia huyu na wale wengine uwanulie. Na ndo naona katika sifa za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya usawa katika kuwatazama masahaba zake. Wacha watoto nyumbani, hata masahaba zake anafanya usawa. Kama anavyomwangalia Ali ndivyo anavyomwangalia Umar, ndivyo anavyomwangalia Bilal, wote anawaangalia sawa. Na ndio maana kila mmoja akidhani yeye anapendwa zaidi, kwa sababu katika nafsi yake anaona pengine yeye ndo anaangaliwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika nadhra tu, katika jicho. Na wewe vile vile kama mzazi uangalie sawa sawa watoto wako katika kuwatazama kwa jicho na katika kuwatazama katika nafaka. Lakini ikiwa utafanya mail, ujue unachangia watoto kama wale kwenda kufanya uquq,